Mgonge mwambie kufa kwa habari ya dhambi, uwe hai kwa mambo ya haki. Kwani wewe wakikwambia ni mzuri, ni binti, Mungu alikuumba vizuri, usipotenda dhambi unaisha au unaendelea kunawiri? Ukitenda dhambi, mimi nilionaga watu walikuwa wameumbwa kweli mitaani kwetu huko. Leo hii wakipita meno hamna, ule mwili unasema wa kwake aliazima, au kilichowachakaza ni dhambi. Hey, barikiwe mtumishi. Wenyewe hawataki kuwa watumishi. Wamechoka, wamechakaa.
Amen.
Dhambi.
Amina.
Unaupeleka mwili kwenye pombe, unaupeleka mwili kwenye uzinzi, hauwezi ukasurvive. Ulete mwili ibadani, kufa, uone kama hautaishi.
Amen. Amina.
Utaishi. Yule anayekufuatafuata sana, yule analeta mauti, sio uzima. Lakini Yesu huyu aliye ndani yako leo, ukimtunza sana, analeta uzima, sio mauti.
Amen. Amen.
Tajuaje kwamba dunia iko mwishoni? Angalia mahubiri ya leo mengi, watu wanafarijiwa katika dhambi zao, hawasaidiwi katika dhambi walizonazo.
Amina.
Utafanikiwa, utajenga nyumba, utaendesha magari. Yana faida gani mbele za Mungu hayo magari hata ungeendesha 100?
Nasi.
Kama Mungu hafi na yuko pamoja nasi, na sisi hatutakufa.
Amina. Amina.
Kwa sababu hakuna majira atatuacha.
Ndio.
Sharti tukubali na tutembee kwenye njia na mfumo ambao Roho Mtakatifu atatuongoza.
Amen.
Hatufi.
Tena.
Kwa ukiona watakatifu wamezikwa, wamelala kule makaburini, hautakiwi hata kulia kwanza. Biblia inasema wamepumzika baada ya tabu zao.
Amen. Amen.
Unaona hawafi tena, wanapumzika baada ya tabu.
Za
Mwangalie jirani, mwambie usije ukakubali kufa.
usije ukakubali kufa.
Mwambie wewe haufi.
Wewe haufi.
Utaishi pamoja na Kristo milele yote.
Utaishi pamoja na Kristo milele yote.